To my channel. And also press this bell icon.
Anakitaka na timu inapata matokeo. Ni mapema sana kuzungumza mengi, lakini tuna imani na timu, tuna imani na usajili ambao umefanyika ndani ya msimu huu. Kila mwana Simba ametoka, waliotoka sehemu mbalimbali wameifuata Simba yao, wamefurahi. Bado tunahitaji kuiona Simba yetu mara kwa mara, na ikiwezekana, ni ombi tu, dakika 90 sisi hazitutoshi. Mimi naomba haki ya Mungu, hawa vijana,
Wanasema mnataka muongezewe dakika.
sikiliza bro, sisi tunataka, nisikilize, hii mechi sisi tunataka iwe sisi tunataka tupewe dakika 120.
Mcheze dakika ngapi? Kwenye mechi za Simba peke yake.
Umenielewa? Kwa sababu dakika 90 tunadhulumiwa sisi watu wa Simba, tunajisikia vibaya kwa kweli. Hatupati muda mzuri wa kweli. Yaani kuna wakati unapata matokeo, kuna wakati unataka kumuona Dibra Fernando Mavambo, alafu mwamuzi ndio anapuliza kifilimbi. Wewe uone unateseka. Kwa hiyo tunaiomba TFF, bodi ya ligi, kama inawezekana tupewe dakika 120. Sijui unanielewa ndugu yangu. Ni ombi tu, ni ombi tu, tunaomba tu dakika 120 kwa sababu wale vijana kaka, wale mechi imeisha bado wanautaka. Sijui unanielewa? Bado wanautaka. Sijui unanielewa? Sio mechi imeisha wanakuwa kama wale mwenkwa wanaomba glucose. Mechi imeisha watoto wanautaka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tunaomba, hili ni ombi, na ikiwezekana nitaandika tulia basi kidogo. Ikiwezekana nitaandika barua TFF, tutaandika barua TFF kuwaomba watuzidishie muda, tuzidishie muda.
Isije kawa bado mapema sana mnajinasibu kwamba nyinyi mpo vizuri kwa sababu wenzenu bado hawajacheza mechi hata moja ligi.
Sisi tuna mwenzetu. Sisi tuna mwenzetu.
Watani wenu wameanza vizuri kimataifa.
Sisi Simba ni Simba. Kimataifa imeanza.
Wameanza vizuri, wameshinda 4 jana. Kwani hujui?
Kimataifa, subiri.
Wameshinda 4.
Tulia basi. Ligi ya mabingwa imeanza.
Imeanza.
Al Ahly kacheza.
Bado.
Mamelodi Sundowns, Esperance ya Tunisia.
Bado. Bado.
Basi ligi ya mabingwa haijaanza. Siku Al Ahly anacheza ndo ligi ya mabingwa imeanza. Sasa hivi inaitwa safisha njia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, mchezaji gani ambaye wewe kwenye mchezo wa leo ulivyomtazama amekukosha?
Wote wametukosha, lakini Dibra Fernando Mavambo, fundi wa mpira, anautoa afu anautaka tena. Kwa hiyo huyo ndo mchezaji ambaye binafsi amenikosha, lakini 90% ya wachezaji wote wametufurahisha. Uzuri wa Simba, anayetoka ni ubaya, anayeingia ni ubwela. Kwa hiyo kila mchezaji anataka kumuonyesha mwalimu namna gani ambavyo ana uwezo. Ubaya ni kwamba tumemsajilia mwalimu wachezaji ambao wana very high quality. Kwa hiyo mwalimu anapata shida. Sio, unanielewa? Kuna mtu mmoja, beki mmoja anaitwa Hamza, Mtanzania huyo. Kaka, hivi umemwona yule beki? Umemfuatilia? Hamza umemfuatilia? Yaani unaweza ukahisi yule beki anacheza namba 6 pale. Kumbe ni beki ambaye anazima nyuma. Kwa hiyo kila ambacho tumekifanya sisi wana Simba tumepata safari hii tumesajili wachezaji wenye mahitaji na wenye quality kubwa mno. Kwa hiyo ni kazi kwa mwalimu kujua nani atamtumia kwa wakati gani.
Na kuna mashabiki ambao walikuwa na wasiwasi na timu yao ya Simba na wengine wamehama timu. So unawaambia nini kupitia matokeo ya mechi ya leo?
Hakuna shabiki wa mpira akapenda timu afu akaihama. Huyo ana akili timamu. Mchunguze vizuri.
Sawa, unakizungumziaje sasa kiwango cha Jean Charles Ahoua?
Nafikiri ni pressure ambayo yupo nayo. Yule ni mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Kila mchezaji sasa hivi ana pressure. Anataka kumuonyesha mwalimu uwezo mkubwa ambao hapo nao. Kwa hiyo Charles Ahoua relax. Yes, relax. Na ikizingatia hii ni mechi ya kwanza ya ligi kuu, muda bado upo mwingi. Atulie, arelax, afanye kile ambacho mwalimu anamuelekeza. Bro, kila mchezaji wa Simba ana pressure kwa kile ambacho anataka kumuonyesha mwalimu kwamba mwalimu, mimi ni bora zaidi ya, sio, unanielewa? Kwa hiyo Charles kinachomkumba ni pressure, lakini namwambia arelax. Lakini pia striker wetu, striker refu kushinda goli, Steven Mukwala, wote ni watu ambao wamekumbwa na upepo wa pressure. Wa relax. Tuna mechi 36 kwenye ligi. Kwa hiyo watulie, wasiwe na pressure. Sisi wana Simba toka walivyotua hapa tumeridhia usajili wao kwamba yes, huyu ni mchezaji wa boli. Kwa hiyo watulie, wa relax, kila kitu kitakuwa sawa.
Unalizishwa na kiwango cha SGR Joshua Mutale?
Yeah, of course ni mchezaji mzuri.
Kivipi?
Naamini Mutale ni winga. Na kariba ya winga lazima uweze kuwa na speed kuchezesha timu. Kitu ambacho pia Mukwala kinamuumiza, kinamkosi kidogo pia ni pressure ya mchezo, pressure ya kutaka Kuonyesha wana Simba kwamba sikusajiliwa kwa bahati mbaya. Yes, kwa hiyo binafsi sina mashaka. Hakuna usajili. Mimi sikiza bro, mimi ni mtu ambaye nanyoosha maelezo. Kama kuna usajili wenye mashaka nakwambia pale tumepigwa. Umenielewa? Lakini hakuna mchezaji yoyote mpaka sasa hivi ametukwaza, ametuudhi. Kikubwa wana Simba watulie, wa relax. Timu yetu inaendelea kutengenezwa. Hata mbuyu unaanzaga kama mchicha. Hatusemi kwamba sababu sisi asilimia 80, asilimia 98 wachezaji wetu ni wapi. Kwa hiyo wana Simba watulie, wasimpe kocha pressure, wasiwape wachezaji pressure, wasiupe uongozi pressure. Wa relax. This is football na uzuri wa mpira unachezwa hadharani, kila mtu anashuhudia. Kwa hiyo wa relax. Yeah.
Misimu mitatu KAY Mziwanda mkuwa na msimu mlio bora kweli.
Sasa hiyo misimu mitatu yote ya nini na wewe?
Na wakati misimu minne iliyopita huko nasi tulikuwa tunachukua mikombe.
Itaendelea kurejea. Acha tupate muda wa kutosha. Yes, wana football tunaelewa kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Ni mbaya sana kama utajiaminisha 100% kwa sasa hivi, ukizingatia wachezaji wengi ni wageni, lazima uipe timu muda. Ukitaka kulilia ubingwa sasa hivi, sisi tunakuita wewe ni shabiki maandazi. Sasa hivi kwanza tunatengeneza timu yetu, mwalimu apate first 11 kwa sababu anachanganikiwa kocha wetu, apate first 11, lakini aendelee kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia kwamba wamekuja kwa ajili ya kuitetea Simba Sports na kwa ajili ya kuifanya Simba iwe bingwa msimu huu. Kwa hiyo wana Simba tuna subra. Sisi hatuna viherehere, tuna subra, tunajua huu ni mchezo wa mpira wa miguu, una prosesi zake. Kwa hiyo mashabiki watulie, waamini kwenye ubora wa timu ambayo inakwenda kutengenezwa, na safari hii tutafurahi sana, tutanenepa vibaya mno.
KAY Mziwanda, nataka uzungumze neno moja. Kuna baadhi ya mashabiki wameanza kumkatia Mukwala tamaa.
Sio watu wa mpira hao kaka. Yes, sio watu wa mpira. Watu wa mpira ni sisi. Yes, kuna watu wameanza kushabikia mpira 2020. Huyu atakwambia nini kuhusu Mukwala? Yes, kwa hiyo lazima uelewe, yani uzuri pia mnatupata kidogo watu wa mpira tunazungumza, watu waweze kuelewa. Ukimwona mtu anamkatia kwa sababu Mukwala ana kila kitu, alichokosa yeye ni utulivu tu ambao kiukweli kiuhalisia ni pressure ambayo yeye anataka kuimprove kwa mwalimu kwamba yes, sijakosea kusajiliwa Simba. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu cha kawaida sana. Watu wa football huyo yatima huyo umeenjoy ndugu yangu? Haya, pole. Umeelewa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi mimi binafsi sina mashaka na Mukwala. Ukiona mtu ana mashaka huyo sio mtu wa mpira, hajui mpira. Ameanza kushabikia mpira kipindi cha Mo. Sisi tulikuwaga na striker huyo mzee amekaa miezi mitatu hajafunga. Yeah, alivyoanza kufunguliwa bomba sasa ikawa shughuli. Kwa hiyo tusimpe pressure Mukwala. Wamwache mwalimu amtengeneze, arudi kwenye mstari, atoe kile ambacho hapo nacho. Tunajua ana uchu wa kufunga, tunajua ana uchu wa kuwafurahisha wana Simba, tunajua ametolewa huko si kwa ajili ya kuja kuonyesha wana Simba namna ya kukosa magoli, ni namna ya kufanya usajili wa bilioni 7. Nikaa najiuliza hii bilioni 7 iko wapi? Ila kumbe Mungu wangu bilioni 7 ndio imekaa kwa yule kipa kwa. Yaani ukimwona Musa Kamara unajua umeona bilioni 7, yaani wewe ni tajiri. Sio, unanielewa? Yes, lazima tuzungumze. Tumepata goalkeeper ambaye kiukweli hatuna mashaka naye hata kidogo. Yaani hatuna hata chembe ya mashaka. Na mimi huwa nachukia sana. Kwa nini timu tunazocheza nazo hazimpelekei mashambulizi? Yaani mimi naumia kwa sababu katika kitu na enjoy ni kumuona Kamara namna ambavyo anatimiza majukumu yake. Yes, kwa hiyo naiomba timu ambayo timu ya pili tutacheza nani? Hamjui pia? Waandishi vipi? Aso Coast bwana. Aso Prison bwana. Prison mechi ya tatu.
Mechi ya pili tuko hapa hapa na nani?
Tuko hapa hapa mechi ya tatu tunaenda Singida tutaionea? Sio Singida. Kuna timu tunacheza. Yes, yes. No, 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 no. Fountain Gate. Achana Black Star, ni Fountain Gate. Naiomba Fountain Gate. Hiyo mechi inakuwa lini? Jumatano eh? Yes, Jumatano. Wafanye wanavyojua lakini wampelekee sana mashambulizi golikipa wetu. Yes, yani na enjoy vibaya mno kwa sababu anaodhihirisha kwamba sikuletwa hapa kwa bahati mbaya. Hongera kwa mtu ambaye amemuona Musa Kamara, ambaye amemuona goalkeeper mwenye uwezo mkubwa, talanta ya hali ya juu kama Musa Kamara. Tunashukuru uongozi wetu. Sisi ukituzingua tunawaambia. Na sasa hivi wametufurahisha kwa usajili ambao wameufanya. Ya kikubwa tu wapambane kwa sababu vita ni kubwa. Vita ni kubwa kuanzia nje ya uwanja, wapambane sana sana. Wewe ujiulizi, mdhamini mmoja kadhamini timu sita. Mdhamini mmoja timu sita. Na TFF wana relax. Wana enjoy. Mimi naamini kuna capacity kanaingia TFF.
Yes, yani kinaingia bodi ya ligi kwa sababu duniani kote hakuna hicho kitu. Tunaendelea kuhoji lakini sisi bado hatupoi majibu. Na wakati huu bwana Muuza Magodoro anaingia kudhamini timu, TFF alisema hatutaki kuhojiwa kuhusiana na huu mkataba. Ina maana kuna makando kando. Sisi kama wanasoka, kama wapenzi wa mpira wa miguu wenye kuhitaji maendeleo, kwa sababu timu zimesajili kwa ajili ya kupambana. Hakuna mtu ambaye amesajili kwa ajili ya kushuka daraja, hakuna mtu amesajili kwa ajili ya kutaka timu yake ishike nafasi ya 5 au ya 6. Kila mtu amesajili anahitaji kupata matokeo, anahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanatakiwa kutujibu maswali yetu. Inawezekana vipi ndani ya ligi moja mdhamini mmoja anadhamini timu 6? Hiyo ni hujuma kaka. Yaani huo ni upangaji wa matokeo wa wazi hadharani. Watu wanapanga matokeo na TFF na bodi ya ligi imerelax na chekelea, inaona ni sawa tu. Labda kuna faida yoyote ambayo wao wanaipata kama bodi ya ligi, lakini wakae wakijua wanaumiza timu nyingine, wanaumiza timu ambazo zinapambana kwa ajili ya kufikia mara hivi. Ni kumpa kila mchezaji nafasi, kwa sababu kila ambaye tumemsajili, yani anayetoka ni ubaya, anaingia ni ubwela. Si ndio maana ubaya ubwela?
Anatoka ubaya.
Anatoka ni ubaya, anaingia ubwela. Kwa hiyo
Watani wanauliza kwamba Mukwala atashinda lini?
watani tena.
Watani zenu.
Sisi tunazungumzia Simba kushinda leo.
Ndio, tuendelee sasa kuielezea Simba.
Achana na hao watani, kila mtu apambane na hali yake, sawa? Mukwala atashinda tu. Leo ndo tumefungua, yani mechi ziko 36, si ndio? Hii ndo mechi ya kwanza unauliza Mukwala hii simu shusha chini, wanasema tutakuibia. Wao unauliza Mukwala atashinda lini? Mukwala atashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunajua kila mchezaji sasa hivi ana pressure. Kwa nini ana pressure? Kila mchezaji aliyosajiliwa ni mzuri na ana uwezo. Umeelewa? Kila mchezaji akipewa nafasi na mwalimu anataka kuonyesha ubora wake mbele ya kocha ili kuweza kumwamini zaidi. Kwa hiyo Mukwala tunamwambia dose dose, atulie, arelax, Simba ipo, tuna mechi takriban 36 za ligi. Kwa hiyo atulie na tunaamini atashinda. Ulizeni maswali waandishi.
Sawa, kwa performance ya timu nilivyoiona, Awesu Ali Awesu, mlikuwa mnamgombania sana kumpata. Mwamba ni mali. Awesu Ali Awesu.
Sikiliza, Awesu alisema hivi, nisipocheza Simba bora nikavue samaki kwetu Unguja. Sasa leo ndo nimemuelewa. Umeona goli alilofunga? Sisi tuna Kibu Rasta, Dibra Fernando Mavambo Rasta, Awesu Rasta. Yaani na mashabiki mwenyewe pia marasta, Okejepha Rasta.
Okejepha.
Yaani hakuna rasta ambaye hajui mpira. Ukimwona mimi mwenyewe ni fundi. Unabisha. Unabisha.
Mpira upo, goli.
Jana kulikuwa kuna mechi.
Ndio. Yanga na Vitalo.
Sijui wewe unaniambia.
Nani kashinda 4?
Sisi jana tulikuwa Kizimkazi kwa